Luis Jose Miquissone ama Luis Jose Miquissone miongoni mwa majina ambayo yamekuwa kwenye trendi kubwa na kuzungumzwa, lakini pia hawajaacha kumzungumzia Aishi Salum Manula Air Manula ambaye pia hadi CAF wameonyesha umuhimu wa kile alichokifanya kwenye mchezo. Hii ilikuwa ni dakika 90 za Total War, Point of No Return. Ilikuwa Total War ambayo imenikumbusha pia ile Yom Kippur War ya mwaka 1975 ambayo Misri ilipoteza mbele ya Israeli. Simba walikuwa kama Israeli, walivamia Misri kwa wakati sahihi na kutokuipa muda wa kuvuta hewa safi, ni moshi tu na wa mabomu, makombora kila muda, yani no retreat no surrender. Didi Gomes da Rosa, kocha wa Simba, salute kwa mara nyingine tena, akichanga karata vizuri tactical, alimchakaza Pitso Mosimane, aliwazidi Al Ahly kwa namba ya wachezaji katikati ya uwanja, numero ama numerical advantage. Lakini muda mwingi pia Miquissone aliingia katikati ya uwanja na kuungana na Lwanga, Mzamiru na Chama kuweza kupambana na viungo watatu 2 wa Al Ahly, yani 4 against 3 ama 4 versus 3. Jeshi la Israeli kwenye Yom Kippur War iliongozwa na makamanda watatu, Minister Golda Meir and Louis Jose Miquissone, Minister of Defense Moshe Dayan, Joash Onyango Chang, General David Elaz ambaye ni Tadeo Lwanga. Joash Onyango, waziri wa ulinzi, alifika kila mahali, aliwahi pale alipochelewa Zimbwe akaruka juu zaidi ya aliruka Walter Bwa. Lakini All Diang alikuwa na kazi ngumu sana pale katikati. Simba waliuchanga mpira haraka, hakuna aliyekaa na mpira. Ilikuwa akija pia inaondoka, lakini alichotegemewa kufanya Mahmoud Kharbam alifanya Luis Jose Miquissone. Philly Marshall Miquissone, what a player, alicheza mpira wa kiume yule. Mohamed Hani alitamani mpira uishe. Goli la Miquissone linaweza toboa ile Great Pyramids of Giza. What a goal! Kafunulia kushoto, kafunikia kulia. Oh God, lile goli ni tamu kuliko chakula aina ya koshari pale Misri. Miquissone raha kumwangalia kuliko Beyonce mwenye kanga moja. Tadeo Lwanga mtu hatari sana eneo lake, hataki uchafu. Sikumbuki muda gani alipoteza pasi, unaambiwa hivi pale hayuko fit kabisa, tunemwona ni 60% tu. Simba ilikuwa kama Israeli ambako hajawahi poteza vita. Simba haijapoteza vita ndani ya Mkapa Arena. Air Manula, mikono yako na ibarikiwe, mikono yako imeipa alama tatu Simba. Mugalu mitano tena kaka. Rally Bwalya, what a player, aliingia na akafanya kazi yake vizuri. Kuingia kwa Bwalya kulazimu pia Al Ahly iongeze umakini wa kujilinda kuliko kushambulia. Alichukua mali akaihamisha, akafuta, akasogeza nayo. Hivi bado hali inaendelea vizuri huko? Haya ni maswali machache tu ambayo tunaweza tukajiuliza. Simba ya aina hii itakutana na nani kwa Mkapa alafu apoteze? Ni maswali ya kujiuliza machache tu ambayo mimi pamoja nawe pia nadhani majibu hayawezi kuwa marahisi hata kidogo. Ilikuwa ni nyakati nzuri sana kushuhudia moja kati ya pambano kali, pambano kubwa, pambano la kiume. What ama who is next? Hali walionayo wana Simba kwa sasa nchi nzima. Hii kazi ameifanya Luis Jose Miquissone, mwamba alizifanya kazi za makala zote pia kwa kiasi kikubwa na kwa miongoni mwa vitu ambazo vinazungumzwa zaidi hapa Tanzania. Klabu yoyote ile ambayo inakuwa na mchezaji kama Luis Jose Miquissone lazima pia iwe na wakati mzuri sana. Kitabu changu kinaniambia kikosi cha Al Ahly kina thamani ya zaidi ya bilioni 75 shilingi za Kitanzania. Kikosi cha Simba thamani yake ni bilioni 6 shilingi tu za Kitanzania. Hii ni kama kitabu changu kina jihakikiwa kwa karibuni, lakini tofauti kubwa sana kati yao, lakini Simba hawakubaliani ama hawakukubali hiyo tofauti ionekane uwanjani. Ni kazi kubwa sana imefanywa na Simba kuanzia kwenye management, kisha benchi la ufundi mpaka uwanjani. Ingekuwaje mgeni leo angefikiri Al Ahly wamevaa jezi nyekundu? Kazi kubwa sana wamefanya Simba. Sijui mshahara wa Didi Gomes da Rosa, lakini naufahamu mshahara wa Pitso Mosimane ni kifo na usingizi, lakini Didi hakukubali hilo lionekane uwanjani. Mbinu kubwa sana ameitumia Didi, kazi kubwa sana ameifanya Didi Gomes. Hailed that man.
Jina la Walter Bwalya ni zito na maarufu kuliko Joash Onyango Cheng, lakini Onyango anajua jinsi ya kulizuia lisimlemee. Nadhani sasa ni muda wa Joash Onyango kumtoa Bwalya mfuko wake pia wa kushoto na Ajay mfuko wake wa kulia. Labda Bwalya na Ajay wataamka asubuhi na kuangalia kama Onyango yupo uvunguni mwa vitanda vyao. Yule ndiyo Stopo Cheng. Nasikia El Shenawy ndiyo goalkeeper anayeheshimika zaidi Misri. Nasikia ni goalkeeper bora zaidi anayecheza Afrika. Sijui analala na nani leo, lakini najua ashashtuka na usiku wa kuuliza kama bado Luis Miquissone alisha anamshambulia. What a hit Luis, what a hit! Yale magoli Ulaya wanalipia milioni kuyatazama, sisi tumeliona kwa buku tatu tu. Wazee, hii ni hatari. Mkikutana na kocha Didi Gomez huko, mwambieni ampe Aishi Salum Manula likizo ya wiki nzima huko. How did he save that one? How did he? Magoli makubwa wanakataa mikono kwenye mechi kubwa vile kama Salum Aishi Salum Manula, Ea Manula. Mwisho tuwekwe takwimu sawa. Al Ahly ya Pitso Mosimane imepoteza mechi mbili tu mpaka sasa, moja iko huko Ulaya, ni bingwa huko wa mabingwa wa dunia. Mwingine ni nani? Waite wanalunyasi, waite wekundu wa Msimbazi, Sumba, Dar es Salaam is radio. Nauliza tena, unachagua nini? Mimi nachagua kwa sifia Simba. Kazi kubwa sana wameifanya Simba, kazi kubwa sana imefanyika. Tanzania is ready, Afrika Mashariki is ready, Africa General is ready. Utatazama, utarudia tena kwa mara nyingine, utakubaliana nami kwamba huu ni wakati mzuri sana. Giza limeanza kupotea na ndege wanalia kuashiria kwamba ni asubuhi na mapema sana katika ngome ya Mahu kusini mwa jangwa la Sahara. Baragumu limesikika, watu wanaamka wakikimbia nyumbani. Chifu Songane kujua kulikoni, mbona anawaita mapema hivi? Kisa cha asubuhi hii ambacho mganga mmoja pia mashuhuri kati ya watu wa Hosan mbele ya chifu na watawala wake, mganga Majiangaz wamepiga magoti, anaomba ridhaa ya kuwasilisha maono yaliyotiwa na mzimu usiku wa jana. Kwa midadi mingi miungu wanakumbuka ufalme wetu, wanasema wamesikia sala zetu, na baada ya mavuno yajayo wamezaliwa mtoto mmoja wa ajabu. Atafanya kazi zetu zote bila kuchoka, atalima mashamba yote bila peke yake, na hataweza kupigana na majeshi 9,000 peke yake, atakuwa ngumu kuweza kutisha. Basi tu kwa furaha kubwa, Chongai anaagiza siku hiyo ifanyike sherehe na wanywe pombe kwa kucheza ngoma na kuifurahia zawadi kutoka kwa miungu. Ila miaka ilipita na yule mtoto hakuzaliwa. Mara baada ya furaha yalikuja majanga. Songai alifariki, zikaja tsunami zikawapiga, yakaja mafuriko yakawazoa, wakaja Waarabu wakawazuia utumwani, wakaja Wareno wakawatawala. Badala yake furaha ilikuja huzuni. Mpaka leo watu wa Msumbiji wanamsubiri yule mtoto wa ajabu azaliwaye ili awaletee furaha. Hadithi yake inaishia hapo. Itakuwa nasimulia miaka 50 ijayo mbele ya wajukuu zangu pale Arusha. Basi watanong'ona na kusubiri niwaambie hadithi yangu itamfunza nini. Leo nitabadili na kuwauliza, mnamdhani hadithi yangu itatufunza nini? Nitasubiri majibu yao ya kitoto, alafu nitawaambia. Aliwahi kuja mtu kutoka Msumbiji hapa Tanzania, wakamuita Konde Boy. Kwao walimjua kama Luigi Jose Miquissone. Basi alifanya maajabu sana mbele ya viwete, walitembea viziwi, walisikika na vipofu waliona. Kwa amri yake jua lilizima, mvua ikanyesha na upepo ukakoma. Kwa miguu yake watu walicheza rumba na radhi walimwaga, na tulimuona alikuwa kiumbe wa ajabu. Ajabu ni kuwa kwao bado wanasubiri yule mtoto wa ajabu azaliwe, ila sisi tulishamuona hapa kwetu. Furaha aliyotupa ni zaidi ya ile aliyoweza kutabiriwa miaka 700 iliyopita. Luis Jose Miquissone, mmoja kati ya wachezaji hatari sana walioko hapa kwenye VPL, aliletewa mafedha ya kutosha, akaacha kuweza kumuuza. Namzungumzia Mohamed Dewji, sio kwamba hajui ni faida kiasi gani atakayoipata. Nani aliyekuwa mchezaji bora wa mchezo ukiachana na Luis Jose Miquissone? Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Aliou Dieng wa Al Ahly, Chris Kopo Mutshimba Mugalu, Zimbwe Junior ama Badi Medon kwa upande wao. Lakini yote kwa yote, nadhani utakuwa na mtazamo na maoni yako, niandikie hapa kisha mimi nitayasoma. Naitwa Kevin Novat, unaweza kaniita Kevin pia kwenye Instagram, tumia jina moja la Kevin Novat.